Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Team Zari pamoja na Zari the Boss Lady au Team Zari pamoja na bosi wao. Jana bana tuweza kuletea story moja ambayo ilikuwa inamhusu timu ilikuwa bezeni Team Tanasha. Walikuwa wanamzungumzia Zari the Boss Lady kwamba ni miongoni mwa watu ambao walifanya surgery kwa sababu timu yake ambayo ni Team Zari wanasema kwamba Zari yeye hana vitu fake, hafake maisha, ana vitu OG, shape yake ni OG, kila kitu ni OG. Lakini wenyewe wakawa wamekuja wakaenda viral, wale Team Tanasha wakaenda kuchukua video ya mwanadada Zari the Boss Lady enzi hizo akiwa bado ni msanii anaimba. Alikuwa bado ni mwembamba by the way, alikuwa bado ni mdogo, ajawa na maisha yake ya kujitegemea vitu kama vile akanenepa. Sasa miguu ya Zari ilikuwa ni midogo sana, ilikuwa ni miembamba. Wakasema kwamba hadi miguu ya Zari the Boss Lady ikafanya surgery. Miguu aliondoa sasa kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye ana miguu mikubwa sana. Wakadai Team Tanasha kwamba Zari alifanya surgery ya miguu kwa sababu miguu yake ilikuwa ni miembamba. Sasa Team Zari wenyewe wamekuja kuchukua picha moja safi kabisa, Zari the Boss Lady akiwa amekaa upaja wake ukiwa pale mkubwa kama wote, alafu na mguu wake kwenye ukubwa, kwenye ubora wake kama tulivyozoea, mguu mkubwa. Kwa maana yake naweza kusema kwamba hivi Team Zari wameamua kuwajibu hawa wanaojiita timu Tanasha kwamba acheni muongee tu, ongee, lakini Zari the Boss Lady ni kiboko yenu. Zari the Boss Lady hawezi kulinganisha na mwanamke yeyote. Juma kwa kwamba hawezi kulinganisha na uchafu wowote ambao ushawahi kupita kwenye mikono ya Diamond Platnumz, mkaanza kulinganisha na huyu Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ni moto kwa uzuri, kwa kila kitu, pesa, shepu, kila kitu, anawazidi wanawake wote. Wameposti picha hiyo na kuja kusema kwamba anawacheka tu mnavyohangaika kila siku. Kwake hakuna jipya. Yukolo ha mzee bati mnahangaika kumkopi masaa 24 siku 7 za wiki. Kwamba mnamuita ni mzee, lakini always nyie ambao mnamuita Zari the Boss Lady ni mzee, mnahangaika kumkopi, mnahangaika kujua Zari kafanya nini, Zari kaposti kitu gani, Zari anavaaje, Zari kafanya nini. Ambao mnamuita mzee ndio mnajitahidi kumkopi, kumuiga, muweze kufanania naye. Sasa huyo ni mzee au ni kijana? Kwamba mnahangaika lakini yeye yuko busy kabisa, wala hajali wala hafikiri chochote. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja kucomment kusema kwamba anasema but old is gold, kwamba siku zote cha kale ni dhahabu. Anasema kwamba look at Beyonce, Kanye West. Anasema kwamba beside they are also going to become old and one day. Anasema kwamba siku zote cha kale ni dhahabu. Hebu angalia kama mtu kama Beyonce. Lakini ukiachia hilo pia hata wanasema kwamba wao ni mayang ni beautiful, watakuja kuzeeka baadaye kwa sababu ndiko tunakoelekea. Kila kunapokucha au dakika moja inapokata ndio siku zako zidi kusogea mbele na uzee unazidi kukunyemelea kama utabahatika kufika uzeeni, kwa sababu siku hizi mambo ni mengi sana katika dunia na uzee imeshakuwa ni changamoto sana kuweza kufikia. Mtu kufikia point ya kuitwa mzee imekuwa kama mtihani, imekuwa ni msamiati. Kwa hiyo anasema kwamba hata mcheke Zari the Boss Lady, na nyie pia kumbukeni ndiko mnakoelekea. Hata muongee nini, kumbukeni pia huko ndiko mtaka kufika kwa Zari the Boss Lady. Lakini Zari ni mzee, mnamuita mzee lakini bado mnamkopi vitu, mnamuiga, mnatamani kufanania kama Zari the Boss Lady. Huyu anasema kwamba wow, so nice. Anasema kwamba look at her. Anasema can they take notes for Zari? That's they can do. Jamani hamwezi Zari kipenzi changu. Anasema kwamba bye like bye. Anasema kwamba I love you Zari the Boss Lady. Anasema kwamba kwa kweli Zari ni mzuri. Anasema really deal. Anasema kwamba halafu yeye kashatoka huko, yuko kwenye level nyingine kabisa. Hawa watu wanapambana kumlinganisha na Zari. Hivi wana akili kweli kwamba Zari kashatoka kwenye level hizo za kulinganishwa na watoto wadogo kama kina Hamisa, kina Tanasha, kashatoka kabisa kule, yuko kwenye level zingine ambazo hazifikiki kirahisi. Hizo ndio hivyo. Huyu mwingine anasema kwamba, wanasemaje huyu? Hot like hotter wanasema kwamba the only thing they manage to copy clothes and what her kids does, kwamba kitu pekee ambacho wanaweza kukopi kwa Zari ambao wanakiweza kukimanage kwa Zari ni kukopi nguo zake na watoto jinsi wanavyovaa, lakini kukopi maisha ya kiuhalisia hawamwezi. Zari the Boss Lady ni kiboko yao. Huyu anasema kwamba Zari Nation mpaka wameenda surgery kupata body shape kama ya Zari the Boss Lady ya kwake, basi waende na kwenye surgery ya miguu, kwamba mpaka wameenda surgery kupata body shape Kama ya kwake, basi waende na kwenye surgery ya mguu. Kwa hiyo Tanasha Donna anaambiwa kwamba aende kufanya surgery ya miguu. Kwani Tanasha miguu yake ikoje? Mbona mikubwa? Na Hamisa miguu yake mikubwa, labda mwingine, labda Mange Kimambi. Mange Kimambi naye mambo ya surgery anakwambia hawezi kufanya hivyo kwa sababu hana, walimwambia achukue nyama za mwili za sehemu ya mwili wake alafu ndo afanyiwe surgery. Akasema kwamba siwezi kufanya kitu kama hicho. Kama ni surgery ya hivyo, bora tu nibaki kama nilivyo, bora nibaki hivi hivi na wembamba wangu, lakini sio kufanya hivyo mnachotaka nifanye. Huyu anasema kwamba mwingine anasemaje? Anasema kwamba hata hajali Zari the Boss Lady yuko busy. Huyu akasema kwamba Zari ni mzungu huyo, hawezi hata kamind kabisa. Wanasema kwamba oh, one of my favorite Zari TBT. Anasema kwamba lidada lizuri hili hadi raha jamani. Wanasema kwamba hapo ni zamani. Je, sasa hivi? Wanasema kwamba hicho tuongelea leo ni TBT, so mambo ya TBT. Wanasema kwamba and the sing the struggle for to shine upon Zari the Boss Lady did them wrong time. Okay, did them wrong time. Okay, Zari the Boss Lady kwamba wanachopigania sasa hivi ili iweze kufanana na Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady yeye ashakifanya kitambo sana. Kwa ashagatoka hata kwenye hizo nafasi za kutaka fananie hivyo. Yeye ashapendeza, ashagahama hivyo, lakini wenyewe ndo wanajitahidi sana kufanania naye. Unasema kwamba Mama T in her own reign minding her own business while some copycats are busy monitoring her. Anasema kwamba rohoni wanampenda lakini kila siku ni kumwattack. Wanasema kwamba ila Zari ni peace nyie, mimi ni mwanamke nimemwangalia mara mbili mbili, nimemtamani. Wanasema kwamba du, wewe mwanamke umemtamani mwanamke mwenzio, hebu acha basi utani. Wanasema kwamba Zari ni movie latest full of episode, lazima copyright iwepo. Wanasema kwamba ni wivu tu, Zari alibarikiwa toka tumboni mwa mama yake, mwacheni hizo wivu. Wanasema kwamba wataweza kweli jamani kushindana na Zari the Boss Lady, huyu ni next level. Wanasema kwamba sasa huyu Tanasha shape kapata wapi au edit tu jamani, maana anavyomtukana Zari huyu Zuhura utafikiri Tanasha analo OG kama Zari the Boss Lady. Unasema kwamba wanatesa sana kikweli, wanaumia. Wanasema kwamba mashallah, wanasema kwamba jamani wa upaja du ni hatari, Zari wewe ni kiboko. Wanasema kwamba wana copy everything, hata kula yake tu ndio wanashindwa, sababu hawajui ana menu gani wanataka, watake wasitake, ni yeye ni role model wao, period. Tumeshamaliza. Wanasema kwamba beautiful Zari the Boss Lady, nashangaa kwa nini wasiende kuiga vijana wenzao. Wanasema kwamba hili ni mwanamke linateki wala arono kama nini. Lakini hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Zari Nation baada ya kumpost Zari the Boss Lady wakisema kwamba watu wengi wanamkopi Zari the Boss Lady, maisha yake, jinsi anavyovaa, anavyoishi. Leo ni TBT, wameamua kutupostia picha ya kitambo wakimuonyesha Zari the Boss Lady ilivyokuwa, lakini wanamuita mzee still wanamkopi. Wewe comment yako sasa kutapita nao, tuna baadaye kutafuta nyingi zaidi.